Ile mambo ambayo imetuleta hapa sio mambo ya uchaguzi, sio mambo ya siasa, na sio ati tunaogopa uchaguzi, sio ati tunaogopa siasa. Sisi ambao unaona, sisi ndio mafundi wa siasa. Lakini tunaelewa majira. Mwanasiasa ambaye ni amekomaa anaelewa timing, anajua siku ya kazi na siku ya kampeni, anajua siku ya mwananchi na siku ya kiongozi. Si namna hiyo? Kura inapigiwa wananchi ama inapigiwa viongozi? Si ni sisi tunapigiwa kura? Si siku yetu itafika? Itafika huko mbele 2027. Hiyo siku haijafika. Sasa this is not the time for politics, for campaign. It is premature. Hata ukijaribu kufanya campaign saa hii utaumia, my friend. Yeah, utachoka. Utachoka kabla ya wakati. Relax. Tushughulikie barabara, tushughulikie maji, tushughulikie miarero, tushughulikie masoko. Siku ya kampeni ikifika, kila mtu apande jukwaa ajieleze ile kazi amefanya. Kazi yako ndio itakuokoa kiongozi, hautaokolewa na kitu ingine. Kama haujafanya kazi utakanyanga nje. Kama umefanya kazi, mwananchi hata kama ameambiwa nini, kazi yako ikionekana kama kiongozi, wewe utaendelea. So sisi sio ati tunaogopa kampeni, ati tunaogopa siasa. That time is coming and we are ready, more than ready. Na sisi ni mafundi. Usione vile tumekimya hivi ufikiri sisi ni kumbavu. Sisi tumekuwa hii town kwa muda na tumefanya mambo ingine mingi na tukafaulu. Hata siku ya kampeni hapo mbele tutafaulu. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nataka watu ya Nyeri mniambie, saa hii tuko na governor wetu hapa, tuko na women rep, tuko na senator, tuko na wabunge, tuko na MCAs. Hii serikali, sisi watu ya mlima, sisi ndio tulichagua hii serikali na fujo. Kuna maneno mengine tumeona imefanywa fanywa, imeanza kufanywa kwa sababu the first 2 years were difficult for the country, kwa sababu COVID-19 ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Wakati huu ambapo sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo. Sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele.